Kwanza mtu ambaye amewaponza wenzake ni Martha Karua. Maana Martha Karua alipokuja mara ya kwanza aliingia nchini na alienda mpaka Kisutu, na alipokuwa Kisutu yeye alisema amekuja nchini kwa kofia mbili. Moja, amekuja kama observer, kama mwanasheria na wakili na raia wa Afrika ya Mashariki, vyote tulisema ni sawa sawa, lakini akasema amekuja vile vile kama mwanasiasa wa Kenya mwenye chama chake kinaitwa People's Liberation Party. Kwa hiyo akasema yeye tena pale pale Kisutu kwamba kukamatwa kwa Lissu manake ni serikali inaogopa Chadema, na akataka serikali imwachie Lissu bila masharti, na vile vile akasema kwamba Chadema iruhusiwe kugombea uchaguzi. Martha Karua kama observer wa kisheria, kwanza ukienda mahali kuobserve huendi na judgment. Sasa yeye alishakuwa judgmental, ameshatoa uamuzi, ameshajua mbaya ni nani na solution ni ipi. Sasa huyu aliposema hivyo tukamjibu, baadaye akaondoka. Sasa aliprovoke system kwa sababu ilionekana yeye sasa kumruhusu kuendelea kurudi na kuja, shabaha yake sio ya kuobserve, ni kuanzisha ghasia nchini na kuwagawa Watanganyika wa Tanzania. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuja na wengine, sasa alishawachongea. Sasa yeye yuko kila mtandao, anataka kuonekana ndiye aliyeonewa, lakini wenzake wamenyamaza. Aliuwasha moto yeye.
Sasa chini ya mkataba ule wa Afrika Mashariki watu wanapaswa kutembea kwa uhuru miongoni mwa nchi wanachama. Haoni kwamba hatua hii ya Tanzania inayumbisha yale malengo thabiti kabisa na utengamano wa jumuiya hii, Mheshimiwa Wasira?
Suala la usalama haliko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwa hiyo nchi yoyote ina haki kabisa ya kukubali wewe uingie pale au usiingie.